Jambo, unaendeleaje?
Pita, pita, pita. Umepewa ruksa. Karibu. No, usivue.
Pita tu karibu.
ترحم من يسكن في الجنة، ويرحم من يسكن في الجنة، ويرحم من يسكن في الجنة. وما مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتخرج الليل.
Na tunashukuru kwa ujio wenu, tunashukuru mmekuja kutupa faraja na uwepo wenu tunautambua vizuri, na kingine zaidi tunashukuru zaidi na tungependa zaidi huu ushikamano na hivi mnavyotufariji na kutambua uwepo wetu. Yaani inatupa sana, sijui nisemeje, ila ni jambo kubwa sana kwetu kama familia. Kama unavyoona mama ndo hivi ndo tulebaki naye na ndo huyo huyo, sina mwingine. Kwa hivyo basi inavyokuwa kama hivi, mnakuja hivi, inatupa sana, ni jambo zito moyoni na ni vigumu sana kutoa ile feelings ambazo tunazo kuwashukuru au kuonyesha ile how much it means to us. Kwa hiyo yani kikubwa ni hicho tu, hakuna shukrani kubwa zaidi ya kusema thank you ama asante, ila ingekuwepo tungewapa. Ila ni kwa hivyo tu tunashukuru wote, idara zote, kila ngazi zote tunawashukuru mliopo na ambao hampo, waliokuja na ambao hawajakuja. Tunashukuru sana sana sana. Tunawatakia kila laheri katika kazi zenu huko muendako. Mkiondoka hapa mnapoelekea, tunawaombea pia safari zenu ziwe ni za salama, mfike salama, kazi zenu ziendelee kwa salama, familia zenu ziwe katika hali ya juu kabisa ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ni hivyo tu. Nashukuru sana.
Mama, pole sana. Mimi kidogo ni mwenyeji kidogo hapa, kwa hiyo na mtanisamehe, nitazungumza itifaki ya kinyumbani nyumbani, na makamu mwenyekiti atazungumza kwa niaba yetu sote. Tunaelewa kwamba hakuna maneno ambayo tunaweza tukarudia rudia ya faraja ambayo yanaweza yakaziba pengo la mzee wetu. Tunaelewa kwamba ujio wetu unaweza kuwakumbusha machungu, lakini tunaomba ujio wetu usiwakumbushe machungu, ila ujio wetu wafanye mfahamu tu kwamba familia nzima ya Chadema bado tuko na nyinyi. Hakuna namna tunaweza kuja Tanga bila kumkumbuka mzee wetu Kibao na nyinyi wanafamilia wenzetu. Leo katika mkutano wa hadhara tumelazimika kuzungumzia tena mauaji ya mzee wetu, na tumelazimika kutumia fursa ya mkutano wa hadhara kuitaka serikali bado ichukue hatua juu ya waliomuua. Familia, mtuelewe tu tunaporudia kufanya hivyo, kwa sababu mzee wetu alikuwa mtu wa haki, na tunaamini sisi kwamba kwa heshima yake hatupaswi kukaa kimya mpaka pale haki itakapotendeka juu ya wale waliomfanyia vitendo hivyo vya kidhalimu. Kwa nirejee tena kuwapa pole na kukuomba sana mama na familia, nawaomba sana ujio wetu usiwe sababu ya kuwakumbusha machungu, bali uwe sababu ya kuwapa faraja kwamba sisi tuko na nyinyi. Kabla sijamkaribisha makamu mwenyekiti, niseme tu kwa wanafamilia kwamba kuna jambo ambalo tulizungumza mimi na nyinyi, mfahamu kwamba bado tunalishughulikia na mfahamu kwamba likishakamilishwa kwenye vikao vya kikatiba vya chama, mtakuja Tanga tena kuwaona kama familia. Kwa ujio wetu wa leo hauhusu lile ambalo nilizungumza na nyinyi wanafamilia, ambalo nisingependa kulizungumza mbele ya vyombo vya habari, Ila mama na familia mfahamu tu kwamba ile jambo bado tunalifanyia kazi, na wakati mwafaka nitarudi tena Tanga kwa niaba ya chama kwa ajili ya jambo hilo. Kwa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana.
Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba chama chote, tuko na mwenyekiti wa kina mama taifa. Kwa hiyo chama chote kinathamini sana mchango wa Mheshimiwa Medi ambaye mimi tumefanya naye kwa kazi kwa karibu sana kwenye chama chetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kuthamini, na kama alivyosema katibu mkuu, kwa mambo yote yanayohusika na vitu vyake vingine vyote tutahakikisha kwamba vinapatikana, lakini hatutanyamaza wakati wowote kuhakikisha tunashinikiza serikali na mambo hayo yanajulikana, nani alifanya hivyo na alifanya kwa sababu gani, na haki yake inapatikana. Ndio maana kwa leo tumezungumza kwa kirefu sana hapa Tanga kuhusiana na tukio hili. Mungu awabariki sana, asanteni wote tuliohusika hapa na poleni sana familia. Naomba nimkabidhi mama yetu, Mama Medi, tulizoea kumuita Medi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika hapa na kutuona. Tumekuja kama chama kukupa pole kama alivyosema katibu mkuu, na kukuambia kwamba tunathamini mchango mkubwa aliyoufanya Mzee Ali Kibao, Mzee Medi, kwa chama chetu. Ni mtu ambaye alizunguka nchi nzima hii kujenga network ya chama ambacho sasa kina nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mabadiliko ya kweli ambayo wote tungeishi kwa amani kwenye nchi ambayo inatendea watu wote haki kwa mujibu wa sheria. Amekufa akiwa anapigania wengine wasiteswe kama yeye alivyoteswa. Na nataka nikutie moyo nikwambie kwamba dunia hii imetufundisha kwamba ukirudi nyuma wakati wanauawa wakina Malcolm X mpigania haki za watu weusi kule Marekani miaka ya 60, wakati huo teknolojia haikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi dunia inafuatilia na haki zake zitapatikana. Waliuawa wakina Stephen Bantu Biko kule Afrika Kusini wakati wakipambania mabadiliko kutoka kwenye utawala wa makaburu weupe dhidi ya watu weusi, ambao sasa tunaweza kufananisha na serikali ya CCM ya sasa. Inafanana kwa kila jambo na makaburu. Ndio maana iliweza kumshusha Mzee Ali Kibao kwenye basi mchana, wakamuua kikatili, na mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Nachotaka kukuhakikishia mama, nchi hii tutaibadilisha na mambo haya yatajulikana. Kwenye dunia ya sasa teknolojia imeenda mbali sana. Leo hata simu tunazotembea nazo zinaweza kurekodi umetembea miguu mingapi, umetoa jasho kiasi gani. Haitashindikana hata wakati mmoja kujua watu waliohusika, waliowatuma, lakini pia hata waliohusika na vitendo vyenyewe. Hata kama hawatakuwepo, watoto wao au watu wengine wanaohusika nao watalipia maovu haya. Kwa niaba ya chama chetu tumekuja kukuambia tuko pamoja. Chama chetu kinathamini sana na kinatambua mchango mkubwa, na siku zote tutamwenzi, na tumekubaliana kwamba watu wote ambao wameumizwa katika harakati za chama chetu tutawaenzi kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kuhakikisha kwamba kumbukumbu zao zinabaki milele kama watu ambao walihusika katika kupigania mabadiliko katika nchi hii. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape moyo wa subra, na mjue tuko pamoja wakati wote. Na ningependa nikukabidhi kidogo ambacho tumeandaa kwa ajili ya kuja kuwaona, na Mungu awabariki sana. Poleni sana.